Niwakaribishe wote. Tunaye mtumishi wa Mungu Bishop wetu Albert Momanyi kutoka Marekani. Kwa hiyo leo atatuupa kutulisha neno la Mungu asubuhi ya leo. Naamini atakuwa baraka kubwa kwa wote ambao watatufuatilia. Na nasema Mungu awabariki sana na karibuni sana. Bishop, karibu sana. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Taanza na Kiswahili alafu nitabadilisha kwa Kiingereza.
I'll start with Swahili, but I'm going to change into English.
Baba Mtumishi Bishop,
Bishop Elibariki Sumbe, Church of Vuka Jordan,
kanisa ya Vuka Jordan, nawashukuru kwa kweli kwa ukarimu wenyu na ukaribisho wenyu.
I am grateful for your kindness that you have been showing me.
Kwa kweli
For sure,
Baba aliponiambia nihubiri, nitoe neno jana,
when Bishop informed me yesterday that I'm going to share the word of God today,
nilikuwa natetemeka.
I was shaking
Sababu
because
ni nini utaongea mbele ya hii madhabahu ya Vuka Jordan?
what are you going to say before the altar of Vuka Jordan?
Ni nini ambaye Baba hajawahi kunena?
What is it that this father have not yet spoken?
Yaani niliuliza Mungu nitasema nini sababu ninaongea mbele ya giants.
I asked God, what am I going to say, because I'm going to face a giant?
Lakini Mungu akaniambia we nena vile Baba amekwambia.
But God told me, go and spoke as the Father have told you.
Baba aliniambia niongee juu ya wokovu.
And the Father told me to speak about salvation.
Ndio nilipoenda kulala,
And then when I went to sleep,
mke wangu akaniambia wewe jiachilie kwa Mungu,
my wife told me, release yourself to God.
Mungu atakuongeleza na he will tell you what to speak.
Na yeye Mungu atakujulisha kipi cha kusema.
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu anatenda kazi na watu wake ukimwamini.
I give glory to God because he walks with the people that trust him.
Jamani, nawashukuru sana kwa maombi yenu na kushukuru Bishop na uongozi mzima wa Vuka Jordan. Mungu awabariki sana.
I am grateful to Bishop with the entire church of Vuka Jordan. May the good God bless you.
Sasa namshukuru pia kwa mkutano ambaye Bishop aliandaa.
But also like to thank him for preparing the crusade.
Hii mkutano ambaye aliandaa amesikia kutoka kwa Mungu.
The crusade that he prepared, he heard it from God.
Lakini wacha nikwambie kitu moja.
But let me tell you one thing.
Unaweza andaa mkutano
You may prepare a crusade,
halafu mbingu inakuangalia kitofauti.
and then heaven watch at you in a different way.
Wewe unaweza pata kibali kwa wanadamu.
You may have favor before men,
Watu wanakuja wengi kwa mkutano,
and people gather, multiple of them.
lakini mbingu inafaidika kivipi?
But how do the heaven regains?
So ndio hii ambayo kibali Mungu amempatia baba wetu,
And this is a favor that God have given our Father.
akasema watu waokoke.
And he said, let people be born again.
Watu wakiokoka,
When people are born again,
mbingu inafaidika.
the heaven regains.
And that is the only way
Na hiyo ndio njia ya pekee that God be happy.
Mungu anafurahia na anaona kwa kweli matokeo ya hiyo mkutano, mbingu imefaidika.
And he sees the benefit of the crusade that heaven have regained.
Sasa
Now,
tumepewa mamlaka,
we are given authority.
watu wameokoa,
People have been saved.
na hao watu lazima walindwe, waongozwe ili waweze kuishi katika maisha ya wokovu.
Those people must be protected, must be led, for they can live the life of salvation.
And this is our purpose and responsibility
Na hii ndio nafasi yetu na uwezo wetu
Kuwalea, kuwatunza na kuwaongoza jinsi mtakaoishi katika ufalme wa mbinguni.
To raise them, to lead them on how to live towards the kingdom of heaven.
Kwa hivyo
Therefore,
Baba ameomba,
Bishop have already prayed.
mimi nitafundisha
I will teach
faida
a benefits
ya wokovu
of salvation.
na ni kwa nini tunahitaji kuokoka.
And why do we need to be saved?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
We need to know and understand the benefits of salvation.
Tunahitaji kujua faida ya wokovu.
Kama unaandika, andika faida za wokovu.
If you're writing down, please write the benefit of salvation.
Yesu mwenyewe ndio alisema lazima kila mwanadamu aokoke.
Jesus Christ himself, he declared that every man shall be saved.
Kama unataka kuona ufalme wa mbinguni lazima uokoke.
Indeed, if you want to see the kingdom of the heaven, you must be saved.
Sasa wokovu ni nini?
Now, what is salvation?
Wokovu ni njia ambayo unatengwa na ile dhambi ya kwanza ambayo mwanadamu alitenda.
Salvation is a way that it disconnects you from the past sin that man have committed.
Wacha niwadokeze kidogo. Let me tell you a little bit about what happened.
Ngoja niwadokeze kidogo kwa kile ambacho kilitokea.
Mwanadamu alipoumbwa akawekwa katika ile shamba, the Garden of Eden,
Wakati mwanadamu aliumbwa akawekwa pale Eden, when the man was created and put into the Garden of Eden,
walikuwa na marafiki sana na Mungu.
they were very close to God.
God used to come every evening and they share a cup of coffee together.
Kila jioni Mungu angewatembelea na wangepata kikombe cha chai kwa pamoja.
And then the devil saw what was going on.
Lakini shetani akaona kile kilichokuwa kinafanyika.
Ndiye akasema hapa lazima nifanye jambo ambayo ya kuwatenganisha.
Then he decided, I would come up with an idea that to separate these people.
So the devil with his style and the tricks
Shetani na zile tekniki zake na mbinu,
akamjia mwanadamu,
he approached this man.
akaenda through the woman,
Akamwendea yule mwanamke,
he tricked them
akawadanganya.
and they lost that glory of closeness with God.
Na ule ukaribu wa mwanadamu na Mungu ukavunjika.
So sin made us be separated.
Kwa hivyo kutoka pale Mungu akatenganishwa na mwanadamu.
But by the grace of God,
Lakini kwa ile neema ya Mungu,
Mungu alitupenda sana,
God so loved the human being,
so he sent his only begotten Son,
akamtuma mwanae wa pekee Yesu Kristo.
so that whoever believes in him
Kwa hivyo kila atakayemwamini
shall be saved from that sin.
ataokolewa kutoka kwenye dhambi ile.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
So there are benefits on why we need to be saved.
Kwa hivyo kuna faida ya kwamba kwa nini tuokolewe.
So I'm going to read the word of God, which I'm going to stand with today.
Hivyo nitaenda kusoma neno la Mungu ambalo nitasimamia hilo kwa siku ya leo.
Naenda kusoma kutoka the book of John,
I'm going to read the book of John, kitabu cha Yohana,
chapter 3,
sura ya 3
from verse 1 to 7.
kutoka mstari wa kwanza mpaka wa 7.
The book of John, chapter 3, verse 1 to 7.
Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
I'll read and then she can read again in Swahili.
Amen. Atasoma na mimi nitarudia kwa lugha ya Kiswahili.
There was a man of the Pharisees named Nicodemus, a ruler of the Jews. This man came to Jesus by night and said to him, Rabbi, we know that you are a teacher come from God, for no one can do these signs that you do unless God is with you. And Jesus answered and said to him, Most assuredly I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God.
And Nicodemus said to him, how can a man be born when he is old? Can he enter a second time into his mother's womb and be born? And Jesus answered, assuredly I say to you, unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. That which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the Spirit is spirit. So do not marvel that I said to you, you must be born again.
Nitasoma. Basi palikuwa na mtu mmoja mfano jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyu alimjia mkuu akamwambia, Rabi, twajua kuwa u mwalimu umetoa kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kufanya ishara hizi ulizo nazo wewe. Yesu akamjibu akamwambia, naam, naam, nakwambia mtu asipo azaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa kwa mara ya pili akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akamwambia, naam, nakwambia mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni cha mwili, na kilichozaliwa katika Roho ni cha roho.
So how can a man be born again?
Hivyo mtu awezaje kuzaliwa kwa mara ya pili?
It brought confusion to Nicodemus.
Ilileta mchanganyiko, mtafaruku kwenye akili ya Nicodemus.
And that's why I purposely brought that verse so that it can give us an insight on how we need to live and be saved.
Na ndiyo maana nimelileta andiko hili ili litupeleke kwa kina sana kuona ni umuhimu gani twapaswa kuokolewa.
Because there are so many among us who are also confused on how one can be born again.
Kwa sababu wako wengi wetu katikati yetu ambao wamechanganyikiwa na hili neno la kwa nini mtu aokolewe.
The phrase be born again means to be born in the Spirit and you become a new creature.
Aina ya kwanza ya kuzaliwa yapaswa mtu azaliwe katika roho ili awe kiumbe kipya.
To be born again is a way of having that impartation of getting renewed in the Spirit.
Kuzaliwa mara ya pili ni ile hali ya kuwa na uungu wa Mungu ndani, kuunganishwa katika roho.
So we see, in order for your sins to be forgiven and you become a new creature, you must be born again.
Hivyo tunaona ya kwamba ili mtu aweze kusamehewa dhambi zake, awe kiumbe kipya katika Bwana, lazima aokoke.
So that you can be cleansed from the sin that was committed by the first man.
Hivyo uweze kupata utakaso kutoka katika ile dhambi ya kale ambayo mwanadamu aliitenda.
So in order for you to be forgiven, you must repent.
Hivyo ili usamehewe lazima utubu.
And the only person who can forgive you is Jesus Christ, who is the Son of God.
Na mwanaume pekee ambaye anaweza kukusamehe ni Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu.
And that's why he's telling Nicodemus,
Ndio maana akamwambia Nicodemus,
there is no another way.
hakuna njia nyingine, lazima uzaliwe mara ya pili.
You must be born again. You may be good in singing.
Unaweza kuwa mwema katika uimbaji,
You may be good in giving your offerings.
unaweza kuwa mwema katika kutoa sadaka,
You may be good in helping the poor.
unaweza kuwa mwema katika kuwasaidia maskini,
You may be good in blessing people.
unaweza kuwa mwema katika kuwabariki wengine,
You may be good in praying for the sick.
unaweza kuwa mwema katika kuwaombea wagonjwa.
But if you are not born again,
Lakini kama hujazaliwa mara ya pili,
you will be seeing heaven from the distance.
utaiona mbingu kutoka mbali sana.
And that's why Jesus tells Nicodemus,
Ndio maana Yesu akamwambia Nicodemus,
truly, truly, I tell you,
hakika na kweli nawaambia, hakuna njia nyingine, njia pekee ni kuokolewa, ni kuzaliwa mara ya pili.
there is no another way. The only way is to be saved, to be born again, so that you can be cleansed
Ndio maana unaweza kutakaswa kutoka katika ile dhambi ya kale.
from the first sin, so that you can be able to see the kingdom of God.
Kutoka hapo unaweza kuona ufalme wa Mungu.
Like many of us are confused.
Kama vile ambavyo wengi wetu tunachanganywa na hali hii.
In spite of all the knowledge that we had,
Kutoka mbali na elimu yote tulionayo,
despite the knowledge that Nicodemus has,
kando na elimu na ujuzi aliokuwa nao Nicodemus.
Nicodemus was a teacher.
Nicodemus alikuwa ni mwalimu,
He was a man of the Pharisee.
alikuwa ni mkuu wa Mafarisayo,
He used to be in charge of the Sanhedrin.
alikuwa yeye ndo mmiliki wa ile ufalme,
But he did not understand
lakini hakujua jambo hili
that you must be born again in the spirit.
ya kwamba lazima uzaliwe mara ya pili katika roho.
And that's why he saw the things that Jesus was doing.
Na ndio maana aliona vitu ambavyo Yesu alikuwa akivifanya,
This Jesus was doing things that were beyond human recognition.
ya kwamba Yesu alikuwa anafanya mambo ambayo yanapita ufahamu wa kibinadamu.
And that's why he came to Jesus at night.
Ndio maana alimwendea Yesu katikati ya usiku, na yeye akamwambia,
And he told him, truly I tell you,
kwa hakika ninakwambia,
whatever you are doing,
kitu chochote unachokifanya
it is beyond human imagination.
inapita ufahamu na uelewa wa kibinadamu.
The things you are doing, the way you are preaching, the way you are raising the dead, you are praying for the blind, you are raising the dead, you are healing the sick, you restore sight to the blind.
Mambo yale ambayo unayafanya, jinsi ambavyo wewe unahubiri, jinsi ambavyo unawafufua wafu, jinsi ambavyo unawaombea vipofu, unawainua waliokufa, unawaponya wagonjwa, unawapa kuona wasiokuwa wakiona mwanzo.
There is no one who can do these things unless heaven is with you.
Hakuna mwanaume mwingine anaweza kuyatenda haya isipokuwa labda mbingu ziwe pamoja na wewe.
And then he told him,
Ndiyo maana akamwambia, niambie siri hii.
tell me the secret. And then Jesus told him, unless you are born again,
Ndiyo maana Yesu akamjibu, mpaka uwe umezaliwa mara ya pili huwezi kuona ufalme wa mbinguni.
you cannot see the kingdom of God. Nicodemus followed Jesus.
Nicodemus akamfuatilia sana Yesu.
We all need, sisi wote tunahitaji
We all need
spiritual transformation.
ule uhamisho katika ulimwengu wa roho.
We need to be strong in the spirit.
Tunahitaji kuambatanishwa na huyu roho.
And there is no way we can be strong in the spirit.
Hakuna namna yoyote tunaweza kuwa imara katika roho
So once we get saved,
wakati tumesha kombolewa.
we get free access
Tunapata ile password ya kuweza kuingia katika roho,
to have access to the weapons of spiritual warfare.
ili kupata roho katika uhalali.
Because our warfare,
Kwa sababu vita yetu,
remember, you are a spirit.
kumbuka wewe ni roho,
You are a body carrying the spirit.
umezaliwa mara ya pili katika roho.
So we need some special weapons in order to fight in the spirit.
Hivyo tunahitaji silaha maalum kuweza kuipiga vita ya rohoni.
But we cannot have the access to those weapons unless we are born again.
Hatuwezi kuzimiliki silaha hizi kama hatujazaliwa mara ya pili.
Because as long as we are in sin,
Kwa sababu ingali tukiwa katika dhambi,
we are dead in the spirit.
sisi tumekufa katika roho.
And that's why Jesus understood,
Na ndio maana Yesu alielewa,
unless you are born again,
usipozaliwa mara ya pili, kwa sababu ukishazaliwa mara ya pili
because once you get born again, you get separated from that sin,
unatengwa kutoka katika ile dhambi, na unaweza kuwa kiumbe kipya.
and then you become a new creature, and you start having access to heaven.
Na hapa unapata uhuru katika roho, unapata mawasiliano na mbingu,
You start communicating to heaven, and then you become strong in the spirit.
kisha unakuwa imara katika roho.
Remember, once you get born again,
Kumbuka, kisha ukishazaliwa mara ya pili unapata ule uhuru wa mbingu,
you get access to heaven. You start getting protection from heaven.
unapata ule ulinzi wa kimbingu,
And then you have access to use the name of Jesus.
kisha unakuwa na uhuru wa kutumia jina la Yesu,
You have access to use the blood of Jesus.
unakuwa na uhuru wa kuitumia damu ya Yesu,
You have access to use the word of God.
unakuwa na uhuru kutumia neno la Mungu,
You have access to rebuke the devil.
unakuwa na uhuru wa kumkemea shetani,
You have access to walk and you have a shield from heaven.
unakuwa na uhuru wa kutembea ukiwa una kivuli cha Kristo.
But since you are in sick sin,
Lakini ukiwa bado ungali kwenye dhambi,
you are in the camp of the devil.
wewe unakuwa mtumwa na kifungo cha shetani.
So there's no way you're going to be proud
Hakuna namna yoyote unaweza kujifanya kuwa mtumwa maana,
since you are being held in bondage by that sin.
kwa sababu unakuwa umeshikiliwa na minyororo ya ile dhambi.
So once you get saved,
Lakini ukishakombolewa unakuwa umetengwa kutoka kwenye ile dhambi.
you get separated from that sin. And that's why Jesus understood
Na ndio maana Yesu alielewa hili.
this is the trick of the spiritual warfare.
Hii ni mbinu katika ulimwengu wa roho.
And that's why I said, do not be cheated.
Ndio maana wenye hekima wanasema usidanganywe na yoyote.
There is no another way in getting to heaven.
Kuna njia nyingine, hakuna njia nyingine ya kwenda katika ufalme wa Mungu.
People will tell you there are so many ways to heaven.
Watu watakudanganya wakikwambia ziko njia nyingi za kwenda mbinguni.
But I tell you today, there is no another way of getting to heaven except by knowing and accepting Jesus Christ, who is the way, who is the truth, and he is the Son of God, who holds the key to heaven.
Lakini hakika nakwambia leo, hakuna njia iwayo yoyote ya kuikufikisha mbinguni isipokuwa kwa kujua na kuikubali Yesu Kristo. Yeye pekee ndiyo njia, yeye ni kweli, na yeye pekee ndiyo mwana wa Mungu ambaye ameushikilia ufunguo wa mbingu.
We must be connected with him.
Lazima uunganishwe naye,
And then heaven will start operating
na mbingu itaanza kukushughulikia katika kila jambo unalolifanya.
in everything that we do. Let me tell you this.
Ngoja nikwambie hili,
It is by grace.
ni kwa neema tu,
It's by grace that we get salvation.
ni kwa neema pekee ya kwamba tunaokolewa.
Most people think
Unajua watu wengi wanafikiria kwamba
they are holding to their religions.
wameshikilia dini zao.
The devil is not scared of what religion you belong to.
Hivi wajua ya kwamba shetani haogopi ni dini gani wewe unayo?
Kitu pekee, the only thing that the devil is scared of
Kitu pekee ambacho shetani haogopa
is the name of Jesus Christ
ni jina la Yesu Kristo
and the blood of Jesus Christ.
na ile damu ya Yesu Kristo.
Because by mentioning the name of Jesus Christ,
Kwa sababu kwa kulitaja jina la Yesu
the devil trembles.
shetani anatetemeka.
When you mention the blood of Jesus Christ, the devil trembles.
Ukitaja jina ya damu ya Yesu shetani anatetemeka.
But when you tell him you belong to a certain church,
Lakini ukimwambia mimi natokea katika dini fulani,
when you tell him you belong to a certain denomination,
ukimwambia mimi natokea katika dhehebu fulani, anacheka tu, kwa sababu anajua
he smiles because he knows that's how you need to stay in that religion
ya kwamba wahitaji kubaki hapo kwenye dini yako,
so that you cannot be opened.
hivyo macho yako yasiweze kufunguka.
He doesn't want you to know.
Hataki wewe ujue.
A religion, wherever church you belong to,
Dini ya kanisa lolote lile ambalo waweza kwenda ni kama usafiri tu
it is a vehicle which takes you.
ambayo inakuchukua wewe,
It brings all of us together.
inatuleta sisi sote pamoja,
I am this so and so religion.
ambapo mimi natokea dini hii na ile, mimi natokea katika dini ile,
I am in this religion. We are all looking for going to heaven.
wote tunaitazamia kuendea mbingu.
All these vehicles,
Hizi magari zote zinatuleta sisi
they bring us up to where Jesus is sitting.
pale ambapo Yesu ameketi, na kutoka pale ni jukumu lako binafsi
And then it is your responsibility to create that relationship
kutengeneza uhusiano wako na Yesu Kristo.
with Jesus Christ. But you know what the devil does?
Lakini unajua shetani anachokifanya?
The devil says, don't come out of that vehicle.
Shetani anasema hivi, usitoke kutoka kwenye dini yako.
You are comfortable in that vehicle.
Wewe uko sawa sawa hapo.
Just stay in your vehicle.
Weka tu kwenye huo usafiri.
Don't be cheated that Jesus Christ has anything.
Usidanganywe kwamba Yesu atakupa lolote.
And then you find people staying in their vehicles.
Na unakuta wengineo wanakaa kwenye yale magari yao, wanakaa pale milele bila kuipata elimu.
They stay forever without knowledge. And that's why the Bible says, my people perish because of lack of knowledge.
Na ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa,
Because they can't be opened the eyes to see the truth.
kwa sababu huwezi kufungua macho yako na kutazama.
Let me tell you one thing.
Ngoja nikwambie kitu Moja.
Once you get to heaven, Jesus is not concerned on what religion you belong to.
Ukishafika mbinguni, Yesu hajalishwi na dini gani umetokea.
Heaven is only concerned what is your relationship with Jesus Christ.
Kitu pekee ambacho mbingu inatazama ni uhusiano wako na Kristo.
Children of God,
Watoto wa Mungu,
we need to pray to God
tunahitaji kuomba kwa Mungu
so that we can have our spiritual eyes open.
ili tuweze kuyapata macho yetu ya kiroho kuwa wazi,
And then we can start understanding what kind of life we need to live.
ndio tupate kuelewa ni maisha gani ambayo twapaswa kuishi.
I want to read to you this, the book of Romans chapter 3,
Nataka kusoma hili katika kitabu cha Warumi sura ya 3.
starting from verse 21 to 23.
Nitasoma kutoka 21 mpaka 23.
The Word of God says,
Neno la Mungu linasema,
"But now the righteousness of God, apart from the law, is revealed, being witnessed by the law and the prophets, even the righteousness of Christ, through faith in Jesus Christ to all who believe. For there is no difference, for all have sinned and have fallen short of glory of God."
amina. Nitasoma kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 21 mpaka 23. Nasema, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana na hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Utukufu.
The glory.
The glory of God.
Utukufu wa Mungu.
There's no way you can be covered with the glory of God as long as you are in sin.
Hakuna namna waweza kufunikwa na utukufu wa Mungu ukiwa dhambini.
We are fallen short of glory
Tunapungukiwa na utukufu wa Mungu
because of the first sin.
kwa sababu ya ile dhambi ya kale.
So we must look for ways in order to be cleansed.
Kwa hivyo twazitafuta mbinu na njia za kupata utakaso.
The Bible tells me
Biblia yangu inaniambia
when the children of Israel were leaving Egypt,
kwamba wana wa Israeli walipokuwa wanaishi kule Misri
they walked through thick and thin.
walipita katika mambo magumu na mazito.
They walked day and night.
Walifanya kazi usiku kwa mchana.
The Bible tells me when it was dark, there was the glory of God covering them.
Biblia yangu inaniambia ulipofika jioni kulikuwa kuna wingu la utukufu wa Mungu likiwafunika.
There was light in everywhere they were going to.
Kulikuwa kuna mwanga katika kila njia ambayo wangepita.
God loved them.
Mungu aliwapenda.
And that's why he will cover them with the glory of God.
Ndio maana aliwafunika wao kwa ule utukufu wake.
We all need that glory of God in our family.
Sote tunahitaji hii neema.
We all need that glory of God in our finances.
Tunahitaji hii utukufu wa Mungu kwenye uchumi wetu.
We need that glory of God in our health.
Tunahitaji hii utukufu wa Mungu kwenye afya zetu.
We need the glory of God in our ministries.
Tunahitaji utukufu wa Mungu kwenye huduma zetu.
We need the glory of God to cover us in our business.
Tunahitaji utukufu tufunike kwenye biashara zetu.
We need the glory of God in everything that we touch.
Tunahitaji utukufu katika kila tunachokigusa.
We need the glory of God as we go out and we come in.
Tunauhitaji utukufu tunapoingia na tunapotoka.
But we cannot have that glory of God
Lakini tusipokuwa na huu utukufu, hatuwezi kupata isipokuwa tumekombolewa.
unless we are born again. We need to be connected.
Tunahitaji kuunganishwa.
We are all sinners.
Sisi wote ni wenye dhambi.
The difference is
Tofauti yetu ni hii hapa.
God loves everybody.
Mungu anampenda kila mmoja wetu.
But once you get born again, you become separated.
Lakini unapokuwa umekombolewa, unakuwa umetengwa wewe.
The glory of God covers everybody.
Na utukufu wa Mungu unafunika kila mtu.
It says God reigns to every person.
Nasema Mungu anatawala katikati ya kila mtu.
Ananyeshea kila mtu.
He reigns over everyone.
But those who are born again,
Lakini wale waliokombolewa na kuokoka,
the way he looks at them
kwa namna ambayo yeye anawatazama Ni tofauti sana.
It's different. We are all children of God, but we get separated.
Sisi sote ni watoto wa Mungu, lakini tunatazamwa kwa namna ya tofauti.
The time we get connected with heaven.
Kutokea tu pale ambapo tunakuwa tumeunganishwa na mbingu.
And that is by accepting Jesus Christ, our personal Savior.
Na njia hiyo ni kwa kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi.
You can never see the glory of God unless, as long as you are in sin.
Huwezi kuona utukufu wa Mungu ungali ukiwa kwenye dhambi.
Sin is a rebellion of God.
Dhambi ndio ukuta na kizuizi pekee kati ya mtu na Mungu.
Sin brings a premature death.
Dhambi inaleta kifo kabla ya wakati.
So in order to be disconnected from those premature deaths,
Hivyo kama unataka kutengwa kutoka mauti kabla ya wakati,
you must be connected to heaven
lazima uunganishwe na mbingu
so that you can have that glory of God
ili upate ule utukufu wa Mungu kukufunika wewe,
to cover you in case the devil wants to do his tricks on you.
ili mahali ambapo shetani anatamani kukukamata,
Heaven will respond differently.
mbingu zitatokea kwa namna ya ajabu.
And they will say, that is my child.
Mungu atasema huyu ni mtoto wangu,
Don't touch him or her.
hivyo usimguse kabisa.
Paul tells us,
Paulo anatuambia
it is for by grace you've been saved through faith.
ya kwamba ni kwa njia tu ya neema tumekombolewa,
And this is not from yourselves, it is the gift of God.
na hii haitokani na mwanadamu isipokuwa ni zawadi kutoka kwa Mungu.
So children of God, you need to be proud of this gift that we have been given.
Hivyo watoto wa Mungu, unapaswa kuiringia sana hii neema.
You know, as a parent or a person, as a father or a mother,
Unajua, ukiwa kama mzazi, kama mlezi, baba au mama,
once you give him your gift and he doesn't accept, you feel bad.
ukimpa mtoto wako zawadi na asifurahie, unajisikia vibaya sana.
God has given us this gift of salvation.
Mungu ametupa neema hii na zawadi hii ya wokovu,
And he has told us the secret of being born again.
na ametupa siri hii namna gani waweza kuokolewa.
Why are we doubting? Why are we still holding into our denominations?
Kwa nini tuna mashaka na kwa nini tunashikilia sana katika dini zetu?
We have been told the only way to see God
Ingawa tumeshaambiwa njia pekee ya kumwona Mungu
is by accepting his Son, Jesus Christ.
ni kwa kumkubali Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
2 Corinthians chapter 5:17 says,
Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 unasema,
therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone and has become a brand new person.
hivyo kwa kila aliyeokolewa amekuwa kiumbe kipya katika Kristo, ya kale yote yamepita na tazama yamekuwa mapya.
Our responsibility, once we get saved,
Kunaye Roho wa Mungu mtu akishaokoka,
once we test the benefits of this salvation,
tukishaionja faida ya wokovu huu,
once we realize what God has done in our life since we got saved,
pale tukitambua kile alichokifanya Bwana baada ya wokovu,
it's our responsibility
inageuka kuwa jukumu letu
to go out and tell people about this news.
kwenda nje pale na kuambia mataifa kwa habari hii.
And that's what Bishop is doing.
Na kile ndicho baba yetu askofu anachokifanya.
People came yesterday, the 2-3 days ago.
Watu wamekuja wengi sana jana, na hizo siku 2-3 zilizopita watu wengi sana wamekusanyika.
A lot of people came. Heaven was so much happy
Mbingu zilikuwa zina furaha kuu sana
when those people who accepted Jesus Christ.
kwa wale ambao walimpokea Yesu Kristo.
And I pray and thank you all for making that decision.
Na ninawashukuru sana na kuwapongeza wale waliochukua hatua ya kuokoka.
May the good Lord bless you.
Mungu mwema awabarikini sana.
So our responsibility is to tell people
Jukumu letu ni kuwaambia watu
so that whoever believes
kwamba kile mbingu inachoamini
and accepts the teachings
na kukubali yale mafundisho,
will be baptized.
itakuwa atabatizwa mtu yule,
But he who hears and does not
lakini yule atakayesikia lakini asichukue hatua
will be condemned.
Atahukumiwa.
It's not me saying,
Mimi sio yule ninayesema jambo hili.
it's the Bible saying.
Hii Biblia ndio inasema.
He who believes and is baptized will be saved.
Yule atakayeamini na kubatizwa ataokoka.
But he who does not believe will be condemned.
Lakini yule asiyeamini atahukumiwa.
So once you get condemned, what happens?
Kwa hivyo ukishahukumiwa nini kitatokea baada?
You go to hell.
Utaenda motoni, utaenda kuzimu.
That means our duty is to tell people about salvation.
Hiyo inamaanisha kwamba jukumu letu ni kuambia watu kwa habari ya wokovu.
Tell them the benefits.
Waambie watu faida yake.
Tell them since you got born again,
Waambie kwamba wewe nini kilikupata tangu umeokoka.
what has God done to your life?
Ni jambo gani Mungu alikutendea ulipookoka?
Where has he brought you from?
Amekutoa wapi wewe kabla hujaokoka?
What is the difference before
Waambie watu tofauti ya mwanzo na sasa.
and where you are now?
Waambie watu mahali ulipo sasa.
I tell you, once you do that,
Na kwambia hakika ukifanya hivi
your life will never be the same.
maisha yako hayatabakia kuwa kawaida.
Heaven will be looking at you
Mbingu zitakutazama
in a different angle.
katika hali ya tofauti sana.
Because now you've been recruited into the kingdom of God.
Kwa sababu sasa wewe umeongezeka katika ufalme wa Mungu.
You know, once you get appointed into a government,
Unajua unapochaguliwa kuwa mtawala wa serikali,
you get special security
unakuwa unapata ulinzi maalum kukulinda wewe, kwa sababu wewe ni mtu mpya.
to protect you because you are a new person. So once you get born again,
Lakini ukishaokoka,
heaven dispatches security.
mbingu zinaachilia ulinzi.
You get special security.
Unapata ulinzi maalumu.
The way you speak,
Jinsi ambavyo unaongea pale unapokuwa ukitembea, chochote utakachokuwa ukikifanya,
wherever you walk, whatever you do, you have the Holy Spirit guiding you,
unaye Roho Mtakatifu ndani yako,
and you have special angels guiding you.
na unakuwa na malaika maalumu wa kukuongoza.
They will lay traps on you, the devil.
Na shetani atajaribu kukuletea mbinu zake.
They will plan evil.
Wataleta mbinu mbaya, watakusema vibaya, lakini kwa njia moja ama nyingine
They will speak bad things. But in one way or the other, you manage to go through the traps.
ukiweza kupita vile mitego, ni kwa sababu unalindwa na mbingu.
It's because you are protected from heaven. Children of God, there is benefit, there is goodness in staying and doing the word of God,
Watoto wa Mungu, kuna faida, kuna wema katika kukaa na kudumu, kukaa katika uwepo wa Mungu na neno la Mungu, na kuambia watu kwa habari ya neema ya Injili ya wokovu.
telling people about salvation. You know, God can allow
Unajua Mungu anaweza akaruhusu
a congregation to meet together,
kusanyo kubwa likaja pamoja,
like the meeting we had.
kama vile semina tuliyokuwa nayo.
God is very different from the way we think.
Mungu ni wa tofauti sana kutoka tunavyofikiri sisi.
So he may plan a kongamano,
Anaweza akaleta mkutano
but he is looking for only one person to be saved.
akiwa anamtafuta mtu mmoja tu aokolewe.
You know, once one person on one soul is saved,
Wakati ambapo roho moja tu imeokolewa, kule mbinguni
heaven, it becomes to a standstill.
inasimama.
The operation stops.
Ile utendaji wake unasimama.
The angels will be looking down.
Malaika watakuwa wakitazama chini,
They will be saying, we are now on holiday
wanasema leo ni sikukuu yetu,
because we want to celebrate that individual.
kwa sababu tunataka kumshangilia mtu huyu aliyeokoka, kwa sababu roho moja kule mbinguni ni ya muhimu sana katika ufalme wa Mungu.
Because one soul to heaven, it's very important to heaven. So that is what we need as children of God.
Na hicho ndicho tunapaswa kufanya kama watoto wa Mungu, kuhakikisha
To make sure that we save as many souls as possible.
kwamba tunazileta roho nyingi kwa Kristo, kwa sababu mwisho wa siku
Because at the end of the day, how did you operate when you were on earth?
utawezaje kutenda kazi ukiwa hujaokolewa?
What did you do
Ulifanya nini
when you tested
ulipoionja
the benefits of salvation?
ile faida ya wokovu?
I want you to take your time
Nataka wewe uchukue muda wako tukimaliza ibada hii,
when we finish this service. Go read that story of Nicodemus.
Nenda uirudie tena habari ya Nicodemus.
You will understand.
Utaelewa kwa mapana.
It's because we are all blinded.
Ni kwamba tu tumekuwa vipofu wa rohoni.
We cannot see beyond our religion.
Hatuwezi kuona kupita dini zetu.
We cannot see beyond where we are.
Hatuwezi kuona kupita pale tulipo sasa.
That's why we need the Holy Spirit
Na ndio maana tunamhitaji sana Roho Mtakatifu
to help us understand our purpose here on earth.
atusaidie kulielewa jukumu letu na lengo la Mungu kwenye maisha yetu hapa duniani.
So I don't understand why Jesus answered with that kind of answer.
Sijaelewa ni kwa nini Yesu alijibu majibu ya aina ile.
He said, unless
Isipokuwa
one is born of water and the Spirit,
kwamba mtu amezaliwa kwa maji na kwa Roho,
you cannot see the kingdom of God.
huwezi ukauona ufalme wa Mungu.
We must all be born again.
Lazima sote tuzaliwe mara ya pili.
And congratulations to those who received Jesus Christ yesterday.
Hongera nyingi sana kwa wale ambao mmempokea Bwana Yesu Kristo.
Remember,
Kumbuka,
if you die today, God forbid,
kama ukifa leo, Mungu aepushe hilo,
if you are not born again,
ikiwa hujaokoka
you cannot go to heaven.
huwezi ukaingia mbinguni.
It's because Jesus himself said that.
Ni kwa sababu Yesu pekee ametangaza hivyo.
People will carry you in limousines.
Watu watakubeba kwa njia tofauti tofauti.
They will carry you in expensive caskets.
Watakubeba katika jeneza la bei ghali sana.
We will pray for the casket.
Wataombea jeneza lako sana.
We will put there expensive flowers.
Wataweka maua ya bei ghali sana.
We will say, God, take him to eternal peace.
Watasema Mungu umpumzishe mtu huyu.
Children of God,
Watoto wa Mungu,
once that casket is closed,
wakati ambapo jeneza limefunikwa, hiyo ndo mwisho wako.
that's the end of it. That is the end of it.
Hiyo ndo mwisho wako.
So it's up to you
Kwa hivyo iko juu yako wewe kufanya yale maamuzi.
to make that decision. Go out there, tell people about the goodness of God.
Nenda nje pale na uambie watu kwa habari ya wema wa Mungu.
That is your responsibility.
Hilo ni jukumu lako.
At least you should have done your part.
Jaribu kufanya kwa sehemu yako.
Those who hear,
Wale ambao watasikia watachukua nafasi na kukombolewa, lakini wale wasiosikia
they will be saved. But those who don't, they will be condemned.
watahukumiwa.
At least heaven will tick
Na mbingu zitaweka alama ya pato ya kwamba wewe umefanya sehemu yako.
you did your part. We are all called to tell people about the goodness of God.
Sisi sote tumeitwa ili kuwaambia watu habari ya wema wa Mungu.
But there's no way you can tell them unless you yourself have been born again.
Lakini huwezi kumwambia mtu kwa habari usiyoijua. Lazima kwanza wewe uokoke.
You must have a good relationship with God.
Lazima uwe na mahusiano mema na Mungu aliye hai,
In order
ili kwamba
for those people to understand the goodness of God,
wale watu waweze kuelewa wema wa Mungu wetu.
tell them about the good news.
Waambie zile habari njema.
Pray so that the Holy Spirit may get into that person.
Omba ili Roho wa Mungu awaingie wale watu.
Because I've seen most Christians, they do things in the physical.
Kwa sababu naona Wakristo wengi wanafanya mambo katika hali ya mwili.
Lazima uokoke. Usipookoka, Mungu ata. No, you can't do that.
Telling them you must be saved. If you're not saved, you can't do like that.
Mungu atakuangamiza. Mungu atafanya nini? So
God will perish you. God will do this and that.
you must first tell that person about the goodness of God.
Hiki ndicho wapaswa kufanya. Kwanza mweleze mtu wema wa Mungu.
Pray for them so that the Holy Spirit captures them.
Omba kwa ajili yao ili Roho Mtakatifu awakamate.
Because you will be operating in the Spirit,
Kwa sababu wewe utakuwa unafanya kazi katika hali ya rohoni.
and the person you are trying to tell, he is in the physical.
Na mtu unayejaribu kumwambia mambo ya rohoni, yeye yuko mwilini.
You may be telling somebody about praying and fasting.
Unaweza kumwambia mtu kwa habari ya kufunga na kuomba.
He will look at you and tell you, oh, kuna kichaa.
Anaweza akakutazama and say you're mad.
What do you mean by fasting?
Unamaanisha nini kwa kusema kuomba na kufunga?
God gave us the food to enjoy and eat.
Mungu ametupa vyakula vingi tule na kuenjoy.
So why do I need to fast?
Kwa nini tunahitaji kufunga?
But you have to go in the spirit.
Lakini ukienda katika roho, ukijaribu kuwashika katika roho, waambie ule wema wa Mungu,
Try to capture them in the spirit. Tell them about the good thing about children of God.
watoto wa Mungu.
So how do I get saved?
Na ni kwa njia gani naweza kuokoka?
And how will I know that I am saved?
Na niwezaje kujua ya kwamba nimeokoka?
These are the 2 points I'm going to talk about.
Hizi ni pointi mbili ambazo nitaziongelea na tutamaliza kisha.
And then we're going to finish. You know, many times
Unajua mara nyingi sana
when you get a job, you first ask the boss,
ukipata kazi, kwanza utamuuliza bosi wako,
what are the benefits of this job?
ni faida gani napata kutoka kwenye hii kazi?
Then the boss will tell you, you will have free health care, you will have education, you will have a big house, you will have a big car loan,
Na bosi wako atakuelezea utapata bima ya afya, utapata elimu, utapata nyumba kubwa, utapata gari kubwa la mkopo.
and maybe you have a servant to work for you in the house,
Yamkini unaweza kupata watendakazi wa nyumbani kwako,
and maybe some security.
na labda unaweza pata ulinzi pia.
Children of God, the first benefit
Watoto wa Mungu, faida
is to help you avoid going to hell. That means having eternal life.
ya kwanza ya wokovu inakusaidia wewe usiende motoni.
You are assured of heaven.
Unapata uhakika wa kwenda mbinguni.
The heaven people that talk about, you have a direct link to go there.
Wale watu wa mbingu ambao Biblia inaelezea, na wewe unakuwa mmoja wao, unapata ile link itakayokupeleka pale.
And then you have peace.
Na kisha unapata amani.
The only peace that is brought by Jesus Christ.
Ile amani ya pekee na ya ajabu ambayo Kristo aliileta.
Because most people think you get drunk and you get peace.
Kwa sababu watu wengi wanadhani ukinywa pombe ndio unaweza kupata amani.
You know, most people don't sleep without bills.
Unajua hao watu ambao hawawezi kulala bila kumeza vidonge.
Madam. People don't sleep unless they smoke.
Watu wengine hawawezi kulala bila kuvuta sigara.
People don't sleep unless they drink.
Watu hawawezi kulala bila kunywa pombe.
People watch movies in order to get sleep.
Watu wanatazama movie ili kuweza kupata usingizi.
But when you have Jesus inside you,
Lakini ukishakuwa na Kristo ndani yako, unaweza kupata ile furaha ya amani.
you enjoy that peace of God. It's the peace that is brought that human being cannot give.
Ni amani ambayo hakuna mwanadamu yoyote anayeweza kukupa hii.
And then the most important thing is
Na kitu cha pekee na cha muhimu ni hiki:
we have access to God.
tunapata muunganiko na Mungu.
Because the Word of God says, once you get saved, Jesus himself and his Father, they will come and take residence inside you
Kwa sababu neno la Mungu linasema ukishaokolewa, Yesu Kristo pekee na Baba yake watakuja na kufanya makao ndani yako pamoja na Roho Mtakatifu.
with the Holy Spirit. What can't you do
Utaweza kufanya nini?
when you have God inside you?
Utashindwaje kufanya jambo ukiwa na Kristo ndani?
You have the Holy Spirit, and then you have God himself.
Unaye Roho wa Mungu ndani yako na unaye Mungu mwenyewe ndani yako.
Those are the benefits of being saved.
Hizi ndizo faida za kuokolewa.
You have access. You can speak direct to God.
Unakuwa na muunganiko na unaweza kuzungumza direct na Mungu.
You don't need to go through a pastor.
Huhitaji kupitia kwa mchungaji wako.
You don't need to go through an evangelist.
Huhitaji kupitia kwa mwinjilisti fulani.
You don't need to go through the bishop.
Huhitaji kumpitia askofu fulani.
Now you have a direct link to heaven.
Wewe unayo njia ya moja kwa moja mbinguni.
You can pray and heaven will respond.
Utaomba na mbingu zitajibu.
That is the most important benefit.
Hicho ndicho kitu kikubwa na cha thamani sana katika wokovu.
And then we have hope.
Na tunalo tumaini,
Because our hope
kwa sababu tumaini letu
is for the future
ni kwa ajili ya mambo ya mbele na utukufu wa Mungu wetu.
and the glory of God. And hope,
Nalo tumaini ambayo ni imani,
which is faith, will never bring disappointment in your life.
haiwezi kuleta vikwazo ama bahati mbaya kwenye maisha yetu.
For so God loved the world
Kwa vile Mungu aliupenda sana ulimwengu,
that he gave his only begotten Son,
akamtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo, ya kwamba kila amwaminie
that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life.
hataangamia, bali atakuwa nao uzima wa milele.
For God did not send his Son into the world.
Kwa Mungu hakumtuma mwanaye kwenye ulimwengu huu,
He did not send to condemn,
hakumtuma ili kumhukumu,
but that the world through him may be saved.
ili kwamba lile neno kupitia yeye au watu waokolewe.
You know what?
Unajua kwamba
The world is changing.
dunia inabadilika.
We get preachings.
Tunapata mafundisho mengi, tunalipata kusikia neno la Mungu,
We get the word of God. God does not want you to have an excuse that I did not hear your word.
kwa sababu Mungu hataki uwe na sababu ya kusema sikulisikia neno la Mungu.
So that's why technology is taking things by storm.
Ndio maana teknolojia inasambaza mambo.
Children of God,
Watoto wa Mungu
how can you be born again?
wawezaje kuokolewa mara ya pili?
You need to realize the sin that is holding you
Ni kwa lazima uitambue dhambi ambayo imekushikilia,
so that we can pray over it,
kwamba uweze kuomba kuikataa,
so that we can be separated from that sin.
ili uweze kutengwa kutoka kwenye hiyo dhambi.
And then you will start seeing your life different.
Kutoka hapo utaona maisha yako yakianza kubadilika, kwa sababu tumeshikiliwa kwenye vifungo.
Because we have been held in bondage. The sin that you are having
Dhambi zile ambazo zinakushika
is causing a distance between you and heaven.
inaleta utengano baina ya wewe na mbingu,
It is separating you from God.
inakutenga na Mungu.
Confess your sin to God.
Zikiri dhambi zako leo kwa Bwana, kwa sababu Biblia inasema
Because the Bible says, if we confess our sins,
kama tukizikiri dhambi zetu,
our God is faithful.
Mungu wetu ni wa ajabu.
He will forgive our sins.
Mungu wetu ni wa ajabu, atatusamehe dhambi zetu.
So repent.
Hivyo tubu,
Turn from your sin.
rudi kutoka kwenye dhambi.
A person who repents
Mtu anayetubu
and turns to God,
na kurejea kutoka dhambini,
your life will never be the same.
maisha yako hayatakuwa ya kawaida.
Believe on what the scripture says,
Amini maandiko yanachosema
and you will never be the same again.
na maisha yako yatabadilika kabisa.
Remember, you are a child of God.
Kumbuka wewe ni mtoto wa Mungu.
You are a sibling of Jesus Christ.
Wewe ni mdogo wa Yesu Kristo.
The Holy Spirit lives inside you.
Roho Mtakatifu anaishi ndani yako.
You need to live a sinless life.
Unahitaji kuishi maisha yasiyo na dhambi kabisa.
Children of God, you know the trick.
Watoto wa Mungu, je, mwaijua mbinu?
I had a revelation last night
Nilipata maono haya jana usiku
when I was thinking about what to say.
wakati nalitafakari neno hili kulisema kwenu,
And the Holy Spirit told me,
na Roho Mtakatifu akawa ananiambia, unajua, je, wajua kinachoendelea?
you know what is going on? We come to church, we pray, we say we cast you.
Tunakuja kanisani, tunaomba, tunamwambia shetani tunakukemea kabisa.
Release my things.
Achilia vitu vyangu, achilia watoto wangu, achilia uchumi wangu.
Let my children go. Leave my finances. You know what?
Unajua hivi,
The devil has gone a step ahead.
shetani ameshachukua hatua moja mbele.
What he does, when you are not aware,
Kile anachokifanya pale ambapo wewe hujui, kile shetani anachokifanya.
what he does, read for me Job 20:15.
Kitabu cha
Job 20:15.
Ayubu sura ya 20 mstari wa 15.
Yes.
Amemeza mali naye atayatapika tena, Mungu atayatoa tumboni mwake.
You know, the devil went ahead of you without knowing, and they swallowed your blessings.
Shetani alichukua hatua moja mbele yako akameza baraka zako.
He swallowed your finances.
Alimeza uchumi wako,
He swallowed your children. He swallowed your marriage.
akameza watoto wako, akameza ndoa yako, akameza afya yako, alimeza kila kitu chako,
He swallowed your health. He swallowed your everything. It's because you didn't have the spiritual eyes to see.
kwa sababu hukuwa na macho ya rohoni kuweza kuona.
Because you are still in sin.
Ni kwa sababu bado uko dhambini.
So what happens?
Kwa hivyo kile kinachotokea, anaona
He sits. When you keep on saying, wachia, wachia vitu vyangu, wachia vitu vyangu.
when you're saying release my things, release my things,
Yeye amemeza anakaa hivyo anakuangalia amefanya mdomo hivi.
he has swallowed your things, he's watching you and pulling his mouth.
You are struggling, amwambia achie, it is in the stomach.
When you're struggling to say release, amemeza iko tumboni.
You know, when Jonah was going to Nineveh,
Wakati Yona alipokuwa anaenda kule Ninawi, asanteni,
Ninawi, he was swallowed by the whale, this fish.
alimezwa na samaki,
And that fish went and vomited him.
na ile samaki ilienda mpaka ufukweni ikamtapika Yona.
You know, they could have started looking for Jonah in the ocean.
Kama watu wangeweza kumtafuta Yona kwenye bahari,
But he was swallowed. He was in the tomb of the fish.
kumbe yeye amemezwa, yuko kwenye tumbo la samaki.
So today, as I finish,
Kwa hivyo leo hapa ninapoenda kumalizia,
I'm going to do something different.
nitafanya kitu cha tofauti kidogo.
As we're going to pray,
Pale tunapokuwa tukiomba,
we're going to pray.
tutaomba
Anything you think that the devil has swallowed,
chochote kile unachodhani shetani amekimeza.
and you have been telling him, release, release, it is in the stomach.
Na umekuwa ukimwambia achilia, achilia, lakini kingali tumboni mwake.
You may be seated in the church with your friend.
Unaweza kuwa umeketi kanisani na marafiki zako,
Maybe he's in an agent.
kumbe rafiki yako ni agent, amemeza mambo yako.
He has swallowed your things. You'll be saying release, he will be looking at you like this.
Unakuwa ukisema achia, naye anakutazama tu namna ile.
So today we're going to pray differently.
Lakini leo tutaomba kwa tofauti,
Because heaven is going to respond differently.
kwa sababu mbingu zitajibu kwa namna ya tofauti.
We're going to make the devil to vomit
Tutamfanya shetani atapike leo
everything he has taken from us.
kila kitu ambacho amechukua kutoka kwetu.
He's going to vomit our health.
Anaenda kutapika afya zetu, atatapika baraka zetu,
He's going to vomit our blessings. He's going to vomit everything that he has taken.
atatapika kila alichoiba kutoka kwetu.
He thinks he's smart.
Anafikiri yeye ni mjanja, lakini tunajua amemeza baraka zetu, amemeza afya zetu, na sasa ameshachelewa.
But we know he has swallowed our blessings. He has swallowed our health. Now it is too late because heaven has given us the revelation and we know where our right is.
Kwa kuwa mbingu zimetupa ufunuo na tunajua haki yetu sasa, tunajua vitu vyetu vilipo.
We know where our things are. We've been lied too much.
Tumekuwa tumedanganywa kwa muda mrefu, lakini leo tutakanyaga mambo yake.
We're going to step on that tummy. We're going to tell him, vomit.
Tutamwambia tapika, tapika, release my things.
Release. Achia vitu vyangu. Today is the day.
Leo ndio siku yenyewe, utaachilia.
He's going to release. And we're going to have our blessings.
Nitataka baraka zangu.
But before we do that,
Lakini kabla hatujayafanya hayo, nimeambiwa
I'm being told, if there's anybody who needs to be saved,
akiwepo mmoja wetu ambaye anahitaji wokovu,
if you think that you have been walking with God and you have backslid,
kama wadhani ulikuwa unatembea na Mungu lakini sasa umerudi nyuma
and you want to reconnect,
na unataka uunganishwe tena na Kristo,
and if you have known Jesus, you have not known Jesus Christ,
na kama hukuwahi kumjua Yesu Kristo, hii ndio saa
this is the time you need to connect yourself before we start crashing on the devil.
unahitaji kukombolewa na kuokolewa kabla hatujamkanyaga shetani.
Because there's no way you're going to fight him while you are still in his kingdom.
Kwa sababu hakuna namna waweza mpigana na shetani ukiwa dhambini.
He will crush you.
Atakumaliza kabisa.
God is very faithful.
Mungu ni wa mwaminifu sana.
When you depend on him,
Ukimtegemea yeye,
he will guide you on what to do.
Kuongoza kwa lile unalopaswa kulifanya.
I was going physical.
Nilikuwa ninaenda katika mwili,
Something told me, Momanyi,
lakini kitu kikaniambia, Momanyi, usifanye makosa hayo.
don't make that mistake. There are people who are still held in bondage.
Kuna watu ambao bado wameshikiliwa na kifungo,
They need to accept Jesus Christ.
wanahitaji kumpokea Yesu Kristo, wanahitaji kupokea wokovu,
They need to receive salvation. So that when we start doing that business, the hand of God will be on them so that they can have the protection of heaven.
ili tunapoanza biashara ile, mkono wa Mungu utakuwa juu yao, ili wapate ule ulinzi wa kimbingu.
Otherwise, the devil will crush you.
Vinginevyo shetani atakukanyaga.
If you are not connected to heaven,
Kama hujaunganishwa na mbingu,
once he gets that little room,
tukianza ile vita atakushusha chini.
he will bring you down. But we know him now.
Lakini sasa tumemtambua, na ninakupa nafasi hii.
So I'm giving you this chance. If you think that you need salvation,
Kama unajua una uhitaji wokovu wa Yesu Kristo, kama unajua unahitaji kuunganishwa na Kristo,
if you need to connect yourself with God, you need to come here at the front.
tafadhali njoo mbele madhabahuni.
Or you can just stand and repeat these words after me.
Ama hata ukisimama tu, mtumishi wa Mungu atalileta neno hilo mbele yako.
Remember, children of God, we need heaven.
Kumbuka, watoto wa Mungu, tunahitaji mbingu.
We must be connected ourselves to heaven.
Lazima tujiunganishe roho zetu na mbingu.
And it is your responsibility.
Na hilo ni jukumu lako wewe pekee.
Remember, the word of God says,
Kumbuka neno la Mungu linasema
you must declare
lazima utangaze kwa kinywa chako mwenyewe
with your own mouth that Jesus Christ is Lord,
ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana,
and believe in your heart that Jesus Christ died on the cross,
na uamini moyoni mwako kwamba Yesu aliangikwa msalabani
and then he rose again from the dead,
na kwamba alikufa lakini alifufuka kutoka wafu.
and then you'll be saved.
Kutoka hapo utaokolewa
And the heaven will give you protection.
na mbingu zitakupa ulinzi.
And that's the only way you can defeat the devil.
Na hiyo ndio njia pekee waweza kumshinda shetani.
If you know that you need to connect yourself,
Kama wajijua unahitaji kuunganishwa na Mungu, unaweza
you can stand wherever you are. We're going to stand, all of us. Tusimame kila mtu.
tusimame jamani, let us all stand.
I want you to just raise up your hand and surrender yourself.
Inua mikono yako na kisha uiachilie nafsi yako kwa Bwana.
Raising the hands means
Kuinua mikono ina maana moja,
is to tell God, I don't have any alternative.
ni kwa kumwambia Mungu, sina namna nyingine yoyote, chukua maisha yangu na kukabidhi, nitumie vile upendavyo.
Just take my life. Use me as you want. I am a sinner.
Mimi ni mwenye dhambi,
I need to know the right way to live.
ninahitaji kuijua njia sahihi ya kukufuata.
Children of God, your life will never be the same.
Watoto wa Mungu, na kuhakikishia maisha yako hayatabakia pale.
Repeat these words.
Rudia maneno haya.
Heavenly Father, I know that I am a sinner.
Baba, katika jina la Yesu, najijua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi.
I ask you for forgiveness.
Naomba unisamehe.
I believe that you died for my sins
Na amini ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu, lakini pia ulifufuka kutoka wafu.
and you rose from the dead. Father, I now turn from my sins
Baba, sasa narudi kutoka dhambini
and from all my wicked ways.
na kutoka katika makosa yangu yote.
I invite you, Father,
Ninarudi kwako, e Mungu.
come into my life.
Njoo kwenye maisha yangu, nifanye kuwa kiumbe kipya.
Make me a new creation. From now on, I want to trust and follow you.
Kutoka sasa nataka kukuamini na kukufuata.
I want you to be my Lord and Savior.
Nataka wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
I rebuke the devil with all his agents.
Ninamkemea shetani na mawakili wake wote.
I separate myself from whatever sin that has been holding me.
Ninayatenga maisha yangu kutoka dhambi yoyote iliyokuwa imenishikilia.
I am now a new creature in Christ.
Mimi sasa ni kiumbe kipya kwako.
So help me God.
Hivyo nisaidie e Bwana.
Children of God, congratulations.
Watoto wa Mungu, hongera nyingi sana.
May the good Lord bless you.
Na Mungu mwema awabariki mno.
Now we have the right
Sasa tunayo haki
ya kumcrush Shetani.
to step on Satan.
It is you who knows
Ni wewe pekee wajua
where the shoes pinches.
mahali gani kiatu kinakufinya.
It is you who knows where you have been struggling in life.
Ni wewe pekee unajua umeteseka katika hali gani kwenye maisha yako.
It is you who understands what is not been going on in your life.
Ni wewe pekee unajua ni mambo gani huwa hayaendi kwenye maisha yako.
We're going to pray.
Tutaomba.
But you're going to pray and ask God
Lakini wewe utaomba na kumuuliza, kumuomba Mungu akupe nguvu
to give you strength so that you crush on that tummy of the devil.
hivyo uweze kukanyaga kile kifungo cha adui, kwa sababu baraka zako, afya yako, watoto wako, ndoa yako, mahusiano yako, watoto wako wamemezwa na shetani.
Because your blessings, your health, your children, your marriage, your relationship, your children, they have been swallowed by the devil. That's why we live in a confused world.
Ndio maana tuko katika hali ya kuchanganyikiwa, hatujui tugeukie wapi.
We don't know where to turn to. But today, step on that tummy.
Lakini leo
Tell him release.
kanyagia hiyo shida, mwambie achilia, astapika, tapika, na kisha uniachilie.
Vomit. Vomit. And release me. And once that happens,
Na kisha hilo likishatokea,
you'll be freed.
utawekwa huru.
So once you be freed, the devil will be looking at you.
Kisha wekwa huru, shetani atakuwa akikutazama, atakuwa ameshatapika kila kitu chako,
He would have released everything. And then he will stay aside.
lakini atakaa hapo kando,
And then he will come back to see
alafu atarudi tena kidogo kidogo kuja kuchunguza,
whether you are still empty, that house is empty.
kuona kama nyumba yako je, bado iko tupu.
You know what he does? He goes and brings more seven
Akiona iko tupu, anaenda kuwaleta saba zaidi yake kuja kukuharibu wewe.
to come and destroy you. So once we pray,
Hivyo tukishamaliza kuomba,
I want you to make sure your house is not empty.
hakikisha nyumba yako imejazwa.
Always pray.
Kila mara omba, soma neno la Mungu,
Read the word of God. I want you, when he comes back to check,
ili akija kuchungulia akute moto.
to find fire. Because once you have the word of God, once you are in prayer, once you have that knowledge, once you are saved, you have the security of heaven.
Kwa sababu ukiwa na neno la Mungu, ukiwa na maombi, ukiwa na elimu ya Mungu, ukiwa umeokolewa, unao ulinzi wa kimbingu.
When he comes to look to see, he will see fire.
Akija kutazama ili aone, atauona moto, ataiona mbingu, ataona malaika waliokuzunguka, ataliona neno la Mungu,
He will see heaven. He will see the angels protecting you. He will see the word of God. So that you are not empty.
ataona wewe hauko tupu.
He will say, he will bow and leave.
Atasema, atanyenyekea pole pole na kuondoka.
But if he finds it empty,
Lakini akikuta iko tupu nyumba yako ya ndani,
you will go back to the same life.
utarudia maisha yale uliyokuwa nayo.
We have known his tricks.
Tumeshazijua mbinu zake.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa neno lako.
Father, in the mighty name of Jesus, I give you glory for your word.
Asante kwa kila jambo ambalo umenena mimi Bwana.
Thank you for everything that you have taught us today.
Asante kwa kuwa watu wamekubali kuokoka Bwana.
Thank you for your people have already submitted their life to you.
Baba, ninakushukuru kwa wema wako.
Father, I am grateful for your kindness.
Asante kwa huduma hii Bwana.
Thank you for this ministry, O Lord.
Asante kwa mtumishi wa Mungu.
Thank you for your servant.
Asante kwa kuwa unaendelea kumtumia kuokoa roho nyingi Bwana.
Thank you because you are going to use him to save souls.
Asante kwa kuwa umetupa nguvu na mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge.
Thank you for the power and authority in the realm of spirit.
Ninakuja kinyume na nguvu zote za adui.
I come against all the power of the enemies.
Ninavunja kila roho zote ambazo zinafuatilia wa Mungu.
I break every power of the enemies.
Watumishi wa Mungu, nataka tuombe, omba, omba, muite Mungu.
Now you can pray, pray and call the name of God.
Chukua nguvu na mamlaka, anza kumkanyaga shetani, mwambie achilie, achilia vitu vyangu, achilia huduma yangu, achilia maisha yangu, achilia watoto wangu, achilia biashara zangu, achilia kwa jina la Yesu, achilia, achilia mali yangu, tabika kila kitu changu, tabika kwa jina la Yesu.
Take the authority and power. Take devil to release your things, to release your ministry, to release your life, to release your children, to release your ways in the name of Jesus. Vomit everything.
Vunja kila nguvu zote, jidisconnect kutoka kwa shetani katika jina la Yesu.
Disconnect yourself from the devil in the name of blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Achilia, munyuise, feed him.
Release, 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 release
Damu ya Yesu, achilia maisha yetu, achilia kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus.
Damu ya Yesu toshe. Asante kwa ulinzi wako Bwana, asante kwa huduma yako, asante Bwana Yesu.
Thank you for your protection. Thank you for your ministry.
Thank you, Jesus.
Arabashekere bosondo rerererere boshikaranda robo shikaranda rebo sende kikarabasanda orororororo boshikarianda rabasaka rekere bosontorika. Achilia mali zetu, achilia watoto wetu, tapika vitu vyetu, tutanukukanyaga shetani. Achilia, lazima uachilie, achilia watoto wako, achilia robo shikanda rabasa. Inafunja kila nguvu zote, haribu kila mipango yote katika jina la Yesu. Chochote wamepanga tunafuta, tunaharibu, tunanyamazisha kila nguvu zote. Karabasheke robo sinta rabasanda ro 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 kararara oro ro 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 shikanda kariara rabasante orikanda rabasando koro ro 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 boshinda. Kanyaga, kanyaga, mwambie achilie, achilia watoto wako, achilia huduma yako, achilia biashara zako, achilia afya yako, achilia kwa jina la Yesu. Achilia, achilia, achilia. Orikararabashanda rerereboshika. Pokea katika jina la Yesu. Pokea baraka zako, pokea vitu vyako, pokea kila kitu chako, pokea baraka zako, pokea nguvu mpya, pokea Roho Mtakatifu akuongoze. Harararabasende rikararabasanda kalianda rabasete. Achia maisha yangu, achia baraka zangu, achia roho yangu, achia kila kitu changu, achia leo. Lazima utatapika, utapike, tapika mali zangu, tapika kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Karabasenderianda. Mungu wa rehema awabariki, Mungu awalinde, awatunze, Mungu awabariki.
Father of mercy, bless your people. May God protect you. May God bless you.
Ninakuja kinyume na kila maroho zote za kulipisha kisasi, ninafutilia mbali katika jina la Yesu.
I go against every power of hell. I delete it in the name of Jesus.
Mnapotoka, mnapoingia, Bwana awe pamoja nanyi, Bwana aende pamoja nanyi.
As you go in and out, may God be with you.
Kila mitego ya adui tunaharibu kwa jina la Yesu Kristo.
God go with you. And every trap of the enemy, we destroy it in the name of Jesus.
Damu ya Yesu ikawalinde, ikawatunze katika jina la Yesu Kristo.
Blood of Jesus protect you. It keep you in the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Put your hands together for Lord Jesus.
Mungu wa mbinguni awabariki, awatunze mpaka tuonane siku ingine.
May the Lord of heaven bless you, keep you till we see each other again.
Amen.
Amen.
Na asante Bishop pamoja na Mama Bishop kwa ujumbe mzuri. Ndio maana utaelewa huduma yake inaitwa Dynamic Healing and Deliverance International ambayo yuko USA. Utajua huyu mtu ni wa kimataifa na Mungu amempaka mafuta. So asante sana kwa Mungu kukutumia kama chombo chake. Umekuwa baraka. Wangapi wamebarikiwa? Asante kwa Mungu kusema na roho zetu. Na naomba uketi. Naomba uketi. Kila mtu aliyesikia mafundisho haya ya wokovu umeelewa kwa kina sana. Na kwa kweli yanarushwa live, yatasaidia watu wengi sana. Angalia neno la mwisho anavyosema, na kweli watu wengi wamemezwa. Wamemezwa kwa sababu adui aliwawahi. Na ukishawahiwa, Biblia inasema unakuwa kama Yusufu. Unahitaji mtu mwenye mamlaka ya kuamuru Yusufu atolewe gerezani. Vinginevyo ndugu zangu, umeshawahiwa, uko lock up, huna ufunguo wa lock up, si utateseka. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu ambaye amefunua jambo hili. Ninaamini kutoka sasa kwa neno hili lock up yako imeondoka.